Kijana wetu Badru yuko hapa naye akichukua matukio mbalimbali katika hafla hii leo ya Almadrasatu Sumaiya Islamic hapa maeneo ya Gongo la Mboto Kaburi Moja. Tumemaliza washiriki wa juzu moja, sasa moja kwa moja tunakwenda washiriki wa juzu tatu. Washiriki wa juzu tatu wote wapo 7. Na sasa tunaanza na mshiriki wa kwanza ambaye ni Ali Khalfan Othman, aje hapa. Ali Khalfan Othman aje hapa apitie swali lake, lakini wakati huo Ismaili Juma Hussein ajiandae.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، فعلى الله الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هو الذي
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم.
حسبك. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
كلا إنا خلقناهم مما لا يعلمون،
مما يعلمون.
مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي كانوا يوعدون.
يومهم فذرهم يخوضوا.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
إلى نصب.
إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa waliokuwa wakimalizia walikuwa ni vijana wa juzuu 1, juzuu 3 na juzuu 5, lakini kwa upande wa tahqiq. Na walillahi alhamdu tumekamilisha vyema, jambo limekwenda vizuri. Na sasa basi, kabla hatujakwenda kupata kalima fupi kabisa, nipende kusema haya yafuatayo. Vijana tumewasikia wamesoma, na hawa walio mbeleni ndio waliokuwa wakiwatazama katika zile sehemu ambazo wamekuwa wakisoma katika makosa tofauti tofauti. Na hapo mwishoni insha Allah watakwenda watuambie kwamba yupi na yupi. Wote waliokuja kusoma hapa wanajua, lakini sasa kuna kuzidiana kidogo, huyu kakosea hivi, wao watakuja watueleze hapo mbeleni. Na jambo la kufurahisha kwamba hafla yetu hii tayari sasa imekaa katika mahala pazuri, bi maana kwamba nikitazama high table inanivutia kwa sababu wageni wote ambao tuliwakusudia wafike wameshafika, na kama ambavyo nilisema hapo awali, kama utatazama ile high table, mkono wangu wa kulia, mkono wangu wa kushoto ninaye pale, mkono wangu wa kushoto yupo pale Sheikh Kasim ambaye yeye ni project manager wa Qur'ani Campaign. Lakini pia badala yake yupo mgeni wetu rasmi. Mimi namuita mgeni rasmi kwa sababu yeye ni mwakilishi wa mgeni rasmi. Amekuja hapa kwa niaba ya mgeni rasmi. Kwa sababu mgeni rasmi hakufanikiwa kufika, basi yeye sasa ndiye mgeni rasmi. Sheikh wetu, mzazi wetu, mlezi wetu Sheikh Ali Ansa tunaye hapa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa Almadrasatu Sumaiya Islamic, naye si mwingine ni Bwana Musa Kileo. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Mtiti Mbasa ambaye huyu yeye ni katibu wa jumuiya ya wazazi CCM Ilala. Huyu pia naye amekuja hapa kwa kumwakilisha mwenyekiti wa wazazi wa jumuiya ya wazazi CCM Ilala. Hivyo basi nipate kusema kwamba jambo letu liko vizuri, na sasa moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Abdul Wajid Bira kwa ajili ya kuweza kuja kutupa kalima fupi kabisa ambayo leo hii tuko hapa tunatarajia tuisikie kutokea kwake. Sheikh Abdul Wajid, falyatafadhal, uje utupe kalima fupi hapa katika hadhira hii.
الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، والصلاة والسلام على خير البرية محمد الذي جاءنا بالقرآن كالشمس وضحاها وعلى آله وأصحابه وبعد. Ndugu Waislamu na washiriki kwa ujumla wa jambo hili la Qur'ani na nyote ambao mmealikwa katika jambo hili azizi la Qur'ani, tupo katika jambo la Qur'ani kwa ajili ya kuwasikiliza vijana wetu ambao waliohifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni jambo azizi sana hili, ni jambo ambalo linatakikana kwa vijana wetu, hususan zama tulizokuwa nazo hizi, zama ambazo jamii imeharibika, imeondoka katika maadili yake. Kwa maana kama wazazi na Waislamu kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, kama hatujatengeneza vijana wetu kwa ajili ya kuwafunza na kuelekeza mambo ambayo yanatakikana katika jamii, na bila shaka Qur'ani ndiyo jambo ambalo muhimu sana kwa vijana wetu. Wakielewa Qur'ani vizuri na wakaifuata, wakaijua, wakahifadhi, bila shaka vijana hawa watakuwa ni vijana wema wenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na pia watakuwa ni wananchi wema wenye kuijua thamani ya nchi yao, kwa sababu wanajua mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo kwa jamii, ni mwongozo kwa maisha yote yale. Sasa nishukuru madrasa ya Sumaiya ikiwa chini ya rafiki yangu Sheikh Musa Kileo kwa kuanzisha jambo hili katika maeneo haya. Ni jambo ambalo linatakikana sana madarasa nyingine nazo ziishi na ziige jambo hili, kwa sababu tunapotengeneza vijana wetu hawa wakamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakawa wamehifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyao, basi vijana hawa watakuwa ni wema na watakuwa wamewasaidia wazazi wao katika mambo mbalimbali katika jamii. Ndugu zangu, jambo la kuhifadhi Qur'an hili ni jambo adhimu kabisa, ni jambo ambalo kama Waislamu kwa kila mmoja wetu anatakiwa angalau awe amehifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna lillahi ahalina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake ndani ya ardhi, na watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wa Qur'ani. Wale ambao waliohifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kama watu wengine, sio Allah, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakhtari na amewachagua kwamba watu ambao waliohifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ni watu wake maalum, hasa ni maalum. Kwa maana ndugu zangu, huu ni nasaha zangu fupi kwamba tuwafunze vijana wetu waipende Qur'ani, wahifadhi Qur'ani na waifanyia kazi ya Qur'ani. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeitengeneza jamii yetu, wananchi wetu, Watanzania wetu, kwa maana kwa kila moja aifanyie Qur'ani na aifanyie kazi Qur'ani na hifadhi Qur'ani na madarasa zote ambazo zinafunza vijana Qur'ani, bila shaka madarasa hiyo itakuwa ina mwelekeo mzuri na inatengeneza vijana waliokuwa wazuri. Haya ni maneno yangu machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maneno hayo mafupi ambayo yamesemwa na Sheikh Abdul Mujib, na sasa moja kwa moja ni wakati wa kusikiliza risala ambayo itasomwa kwetu na Akhi Abubakar Eid. Yeye atakuja atusomee risala hapa. Karibu sana kwa ajili ya risala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sala kutoka kwa uongozi wa Sumaiya Islamic Center. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni maalum, wageni waalikwa, wazazi na walimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumaiya Islamic Center ni kituo cha malezi kwa watoto na kina mama, watu wazima. Kilianzishwa mwaka 2010 kikiwa na wanafunzi watano na jengo moja chakavu sana. Mpaka sasa mwaka 2023 kituo kina jumla imekuwa na mafanikio yafuatayo. Namba 1, kuongeza idadi ya vijana waliohifadhi Qur'ani tukufu. Namba 2, tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosoma kituoni kwetu. Namba 3, tumefanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali na kuweza kufanya vizuri. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya vizuri katika mashindano yanayosimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Tanzania ya Biashara Sururu, mashindano mengine. Namba 4, tumekuwa tukifundisha masomo mbalimbali kama fiqh, tauhidi na kadhalika. Namba 5, kuongeza idadi ya walimu kituoni kwetu. Namba 6, tumeweza kuanzisha kitengo cha malezi ya watoto, yani daycare. Pamoja na kuwa na mafanikio tajwa hapo juu, kituo kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Namba 1, uhaba wa madarasa. Namba 2, ukosefu wa uzio kwa ajili ya usalama wa kituo na wanafunzi. Namba 3, ukosefu wa maktaba na ofisi ya walimu. Namba 4, ufinyu wa eneo la kituo. Malengo ya kituo. Malengo ya kituo. Namba 1, kuwa miongoni mwa vituo bora kitaaluma na kimalezi. Namba 2, kuweza kuandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya wilaya ya Ilala. Namba 3, kuwa na mfuko wa kusaidia wajane na watoto yatima. Namba 4, kuwa na mabweni kwa ajili ya kulaza wanafunzi. Shukrani. Uongozi wa Sumaiya Islamic Center unapenda kutoa shukrani kwenu, mgeni rasmi na mgeni maalum na wageni wote waalikwa, kwa kuacha shughuli zenu mbalimbali na kujumuika nasi katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani kwa mwaka 2023. Ni matumaini yetu insha Allah changamoto tulizoainisha hapo juu zitapatiwa ufumbuzi wake. Karibuni sana Madrasat Sumaiya Islamic. Wabillahi tawfiq.
Naam, baada ya risala hiyo fupi na tamu kutoka kwa Akhi Abubakar Eid, ninayo matumaini kwamba mgeni rasmi na mgeni maalum, bila ya kupoteza muda, sasa ni zamu ya Sheikh Qasim Khamis. Yeye huyu ni manager, huyu yeye ni project manager wa Qur'ani Campaign. Yeye atazungumza na vile vile atatuendeshea harambee fupi hapa kabla ya kuzungumza mgeni maalum pamoja na kumaliza mgeni rasmi. Falyatafadhal Sheikh Qasim Khamis, karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Ali Asa Ali, Mheshimiwa Katibu Jumuiya ya Wazazi CCM, Mkurugenzi wa Sumaiya Islamic Center Sheikh Musa Kileo, wageni waalikwa, wazazi, bila ya kuwasahau majaji mkiongozwa na Chief Judge Dr. Yusuf Qaradawi, wanafunzi wote, bora ya maamkizi ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa kazi mbili, lakini naomba kazi moja niikwepe. Naikwepa kwa sababu nikiangalia hapa kwenye high table sina hadhi ya kuzungumza mbele ya mashehe ambao wapo hapa. Kazi hii naomba niikwepe. Wenye vinywa vya kusema kwenye hadhara hii watazungumza, na uzuri waendesha shughuli hii ama waandaji wa shughuli hii hawakukosea kualika hawa walioalika. Mimi kazi ya kuifanya ni hii kazi ya pili ya kuendesha harambee. Nilikuwa nikiisikiliza risala iliyosomwa na Ustadh Abubakar. Tumeona Madarasa Sumaiya hatua wanazokwenda nazo. Uzuri nimekuwa shahidi tangu wanaanza mashindano haya. Haya kwao yamekuwa ni mashindano ya tatu. Nimekuwa nikiwafuatilia vizuri kwa kuwa mimi ni mdau wa Qur'ani. Tunaona walipotoka na wanapoelekea. Kiuhalisia tunaona wana dhamira nzuri kabisa na malengo yao mazuri kama yaliyosikika. Madarasa Sumaiya wote tuliokuwepo hapa tunaifahamu vizuri. Wageni tumeiona kwa kupitishwa na kukaguzwa. Tumeona changamoto zilizokuwepo kwa macho, lakini pia kuna zile ambazo tumezisikia. Tuwasaidie Madarasa Sumaiya kuweza kukamilisha malengo yao na kuweza kuondoa changamoto zinazowakabili. Na niseme jambo moja tu, nimefurahishwa na hii risala. Wametuonesha changamoto lakini hawajatuomba. Sasa mimi nitumie lugha ya kuwaombea ili tuweze ama ili Madrasa Sumaiya iweze kufanikisha malengo yake. Tukumbuke kabisa hiki wanachokifanya Madarasa Sumaiya, kufundisha Qur'ani kama alivyotuambia Sheikh kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake na watu wake ni hawa wanaoisoma Qur'ani. Sisi tuingie kwenye kundi la addalu ala alkhairi kafaili, yule mwenye kuhamasisha mambo ya kheri basi na yeye huwa kama mfanyaji. Sasa naomba niingie kwenye harambee moja kwa moja bila ya kupoteza muda. Naomba nianze na haitebo, nikae huku mbele nijitoe ili mimi nisichangie.
Nianze na high table. Samahani mheshimiwa mgeni rasmi, nikusimamishe utuambie Madarasa Sumaiya unaichangia kiasi gani ama unaiahidi kuichangia kiasi gani kuweza kukamilisha malengo yake. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mwakilishi wa mgeni rasmi naahidi kuchangia shilingi 100,000, lakini pia naahidi kulifikisha hili kwa Sheikh Othman Ali Kaporo, na yeye atalifanyia kazi kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atamwafikisha. Lakini pia naahidi kushirikiana na uongozi wa Madrasatu Sumaiya kutafuta watu wa kuweza kutujengea au kupunguza, kama sikumaliza kabisa, huu uhaba wa madarasa. Hizi ahadi nazibeba. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Sasa nije kwa upande wa mgeni maalum, Mheshimiwa Mtiti, Katibu Jumuiya ya Wazazi CCM. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama mlivyoambiwa, kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ndio katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Nimepewa maelekezo na mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala, yeye yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, anawasalimia sana na anawapenda sana. Lakini kubwa hapa nimeelekezwa nifanye uchangiaji. Mimi siko nyuma sana na mgeni rasmi. Mimi naomba niweke ahadi ya 100,000, lakini pia ili jambo nilibebe kwa kuwa yeye mwenyekiti kaniagiza nibebe yale mapungufu yote, changamoto zote tuweze kwenda kuzifanyia kazi ili jambo letu la shule hii ya Sumaiya Islamic Center iweze kushamiri kwa Watanzania. Asanteni sana.
Shukran.
Takbir.
Allahu akbar.
Madarasa Sumaiya kama nilivyosema hawakukosea kualika. Sasa nimsimamishe mkurugenzi wa Sumaiya Islamic Center na yeye atuambie anaichangia Madarasa Sumaiya kiasi gani ama anaahidi kuchangia kiasi gani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala, pia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niseme jambo moja kwa wageni wote na wazazi wote kwamba Madrasa Sumaiya madrasa ambayo alhamdulillah inapiga hatua kubwa na kila siku idhini Allah inatanuka madrasa hii. Tuko Buguruni pale kuna kitu kingine kama hiki, Kimara kuna kitu kama hiki, hapo kwa diwani kuna kituo kama hiki, na maeneo katika jiji la Dar es Salaam kuna matawi mengi madrasa Sumaiya, na yote ni kitu kimoja madrasa hii. Alhamdulillah tunakwenda vizuri na tunahitaji nguvu sana katika kushirikiana tukapeleke dini ya Allah tabaraka taala. Na alhamdulillah madrasa hii kwa maeneo mengine ilianza rasmi mwaka 1987, ilianza rasmi. Ilipokuwa ikitanuka kila maeneo na asisi tawi na kuendelea katika maeneo mengine mbalimbali. Pamoja na hayo, hapa tunaye Amira ambaye ni kiongozi wa wanawake wote katika madrasa Sumaiya, yuko hapa, Fatuma Saleh yuko mezani pale, nataraji na inshallah yeye naye atatoa mchango mkubwa, kwa sababu sisi ndio wenye jambo. Sasa jambo lako wewe Unapambana mwenyewe, watu wengine wanakusaidia. Kwa sisi kama jambo letu inshallah taala, mimi upande wangu inshallah naahidi katika madrasa hii katika tawi la hapa tachangia shilingi 300,000 inshallah taala. Kwa inshallah naomba hii speaker mbele kwa amira wangu pale na yeye atie neno inshallah, yeye nataraji atalizidi inshallah, zote anakuwa yuko mbele inshallah.
Mashaallah.
Kwa hiyo aseme inshallah ngapi atazitoa inshallah taala pale mezani pale inshallah.
Takbir, takbir,
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahi wa barakatuh.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Kubwa ni kuzidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye walillahi alhamdu ametuanzishia na akatufikishia hapa tulipofika. Hatuna budi kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie thibati na subira na tuwezeshe kuendeleza kufikia katika malengo ya umma kwa jumla katika kupeleka mbele dini yetu hii ya Uislamu. Mimi kama kiongozi wa Sumaiya ambaye jina langu kama mlivyotambulishwa, sisi insha Allah kwa upande huo, kwa sababu tuko na kazi kubwa sana ya ujenzi ambao tunao sasa hivi, lakini inshallah kwa hili, kwa sababu pia nalo ni la kwetu, mimi naahidi 500,000 inshallah.
Allahu akbar.
takbir. Naomba nimkaribishe Sheikh Abdul Mujib, shekhe wetu, mlezi wetu, naye atuambie anatuchangia ama anatuahidi nini. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mimi Abdul Mujib Eid Suleiman Bira tachangia 20,000 inshallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hesabu yangu ya haraka haraka mpaka sasa tuna 1,020,000. Sasa ni zamu ya waalikwa wote, lakini kabla sijaingia huko, naomba waalikwa hawa kuna upekee, naomba niutumie upekee huo nimkaribishe Ummu Hamza na Ummu Hussein waje na wao watuahidi ama watuchangie na watuambie wanatuchangia nini. Karibu sana Ummu Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nachangia 20,000 katika jambo hili la Qur'an.
Mashaallah. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ummu Hussein, Mufti Uzale.
Rahma Kileo. Rahma Kileo. Rahma.
Rahma Kileo, nimeambiwa yupo Mufti Rahma Kileo. Shekhe alinama kwenye kiti. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nitachangia 20,000 inshallah.
Mashaallah. Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa umefika wakati ule wa kuchangia waalikwa wote, na hili tutalifanya kimashindano.
Ndio.
Tutalifanya kimashindano, tuipate Ile washindane wenye kushindana, watu washindane kwenye kheri. Mashindano yetu sasa tutayaweka upande wa wanaume na upande wa wanawake. Niombe katibu wa kata jumuiya ya wazazi, naye amechangia 20,000, asimame tumuone. Katibu kata yuko hapo. Asante mama. Haya, tuje sasa wale maufti, naomba tuchukue mtandio tupite huku, kila mmoja atie mkono kwenye ule mtandio na tunashindana. Kina mama tuko wengi, tunataraji kupata nyingi, lakini kina baba naamini hatuwezi kushindwa na kina mama pamoja na wingi wao. Kwa hiyo naomba na huku nako zitembee kofia ili tuweze kumaliza jambo hili, tuendelee na ratiba nyingine. Uzuri anayetembeza kofia anatakiwa aanze yeye. Kina mama, natumai kapu linapita, tutazihesabu tuone ile faliyatanafasil mutanafisun inachukua nafasi gani. Wakina mama tuko wengi, tunataraji tutapata nyingi, lakini wakina baba tunaamini hatuwezi kushindwa, hivyo tunaamini tutapata nyingi zaidi. Hii ni Madrasa Sumaiya Islamic Center, tuichangie kwenye maendeleo. Mambo ya maendeleo ndiyo mambo yanayohitajika. Tusikae nyuma tukalalamika kila siku. Kuondoka kwenye malalamiko ni sisi wenyewe kufanya, tufanye na Mungu ataona tunachokifanya. Japo sijaona kapu la kina mama, lakini naona kofia ya kina baba inanona. Na mashaka kina mama, kweli mtaweza kutoka kwenye mpambano huu? Kofia imepita kwangu karibu, nimeona imenona. Sheikh, tembeza na kule. Ala, wapo. Nimeona Chief Jaji anaingiza mkono mfukoni. Haya, wakati tunaendelea na kuchangisha, kina mama sioni. Sekretari, umezunguka kote? Haya, kae na Mwalimu Abu hapo mtuambie. Usihesabu huku tukaona. Maufti mnaweza mkamsaidia mwingine mkapita huko. Au kwa wile.
Na wewe natarajia ndio utakuja kutupa majibu Sheikh Kasim. Haya, sasa moja kwa moja nafasi hii niipeleke Kwa mkurugenzi wa Sumaiya Islamic Sheikh Musa Kileo, na yeye aweze kutupa kalima fupi ya kuweza kumkaribisha mgeni maalum. Sheikh Musa Kileo atatupa kalima fupi, halafu atatukaribishia mgeni wetu maalum. Halafu badala ya hapo mgeni maalum naye atazungumza kwa ufupi, atatukaribishia mgeni wetu rasmi.
Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasul Muhammad wa alihi amma ba'd. Ndugu zangu wageni wote, mgeni rasmi, mgeni maalum, pia amira wa Sumaiya na viongozi wengine wa madrasa ya hapa Sumaiya na madrasa nyingine, maimamu na masheikh, maustadhi, wazazi na wanafunzi. Na mshukuru Allah tabaraka taala kama tuko pamoja katika siku ya leo katika kilele cha mashindano ya Qur'ani kwa watoto wetu ambao tunasomesha hapa katika madrasa hii. Niseme jambo moja kwamba kama nimeeleza awali, Sumaiya Islamic imeanza muda mrefu na imefanya kazi kubwa sana za ulinganiaji katika ya dini hapa Tanzania na kwingineko, na alhamdulillah tunaonekana kila mahala. Kila siku madrasa zetu zinaenea na kutunuka mahala ni mahala. Tunasomesha walimu, pia tunasomesha watoto na vijana wale katika maadili mema dini ya Kiislamu. Swala maadili ni bovu, limeharibika. Kila siku mnaona hali ni mbaya, kila siku mnaona vyombo vya habari vinaripoti mmomonyoko wa maadili, viongozi wanasema hali ni mbaya, lakini njia pekee kumrejesha mwanadamu katika usalama wake ni kurejea kwa nani? Kwa Mungu wake, kwa Allah tabaraka taala. Kuna changamoto ambazo zipo ambapo leo alhamdulillah tunaye katibu wazazi, kama kuna changamoto ambazo zinagusa za kitaaluma kati ya ulezi wetu na ule ushirikiano ambao upo katika jamii tuliokuwa nayo. Watoto wetu wote wanasoma mashule, ima shule ya msingi au shule za sekondari. Sasa mtihani uliopo kwamba wanachelewa sana kutoka kule mashuleni kiasi kwamba wanapoteza muda kuja madrasa. Hii ni changamoto ambao inatugharimu kama wazazi, kama jamii, kama walezi wa maadili. Mtoto saa 12 yuko shuleni, arudi saa 12 jioni, kisha choka, hawezi kaja pale madrasa akasoma, kisha choka tena, kuja pumzike, ale, alale, kesho na tena shuleni. Jumamosi kuna tuition kule shuleni. Sasa mtoto kama huyu tunatarajia yani yale maadili ya dini atapata hapo na atapata saa ngapi? Ni shida kupata kitu kama hiko. Kwa hili linatugharimu siku kwa siku. Ndio maana kwa madrasa zetu nyingi nakuta kwamba tunabaki na vitoto vidogo. Akishatumika kidogo basi hayupo, kashinda kule shuleni. Sasa hao wanafunzi wetu ndio mamama wa baadaye, ndio mababa wa baadaye, ndio viongozi wa baadaye. Sasa kiongozi ambaye kapoteza maadili yake, unataraji itakuwaje katika maisha yake? Hii ni gharama kubwa sana ambayo inatugharimu sana wazazi, walimu na walezi. Sisi tunalea watoto, lakini shida mtoto kwa darasa la pili la tatu, mzazi anakuja, mwalimu yuko la tatu, ana tuition, hata kuja tena. Mwalimu unasikia uchungu, unalia, ah, huyu anamkosa tena. Tunabishana nao asubuhi, tuja kuswali alfajiri asubuhi, unakuja msikitini, yeye anawahi tuition, anawahi shuleni. Sasa mtoto kama huyu kwa kweli inatugharimu, inatuuma, lakini hatuna la kufanya. Lakini hali ni mbaya katika swala zima la malezi, swala zima la maadili, na kila siku malalamiko ndiyo hayo. Wazazi hatulalamiki kuhusu kula kwa watoto wetu, riziki tunapata. Hatulalamiki sehemu za kulala, watoto wanalala, lakini maadili yakoje? Yatafundishiwa wapi? Kwa jambo kama hili, jambo ambalo zito la linagharimu jamii yote kwa ujumla. Gharama za kuharibika kwa maadili si za baadhi ya watu tu, jamii nzima inaharibika. Kwa kituo hiki kinaendeleza maadili mema, lakini changamoto ni hiyo ambayo iko mbele yetu. Na vile vile kama mwalimu wetu wa kituo hiki tusema, uchache, uhaba wa madrasa, uhaba wa visomeshea, uhaba wa ofisi na vitu kadha kama mnaona eneo hilo lapo, uhaba wa eneo. Kwa kila ambaye ni mdau wa masuala ya kielimu, mdau wa maadili, mdau mwenye kutakia kheri maendeleo ya kijamii, tunamkaribisha ashirikiane nasi katika uwezeshaji wa jambo hili. Inawezekana mwenyewe ukatoka ukahamasisha watu wakaja akatoa, kwa sababu yaumul qiyama kuna watu watalaumiwa, wataambiwa wala tahadhuna la taami almiskini, wala kwa wahimizi katika mambo mema ushaji maskini na mfano mambo kama hayo. Kwa niseme kwamba ndugu wazazi, ndugu mgeni rasmi na mgeni mwalikwa, wote kwa pamoja tushirikiane katika hili jambo, tupige hatua. Halafu lengo letu kama risala imesema, Lengo letu mwakani tuweze kufanya mashindano ya wilaya insha Allah taala. Kwa hiyo kama mashindano ya wilaya, hili eneo halitoshi. Kwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kabisa kuweza kufanya matayarisho mazuri yatoka mapema, ili kwamba wilaya yetu hii basi imarike, wilaya kiongozi katika maadili, wilaya kiongozi katika taaluma, kwenye Qur'ani na mengineyo, ili tupige hatua katika siku hata siku na jamii kurekebisha katika hali bora na hali nzuri zaidi. Kwa ushirikiano jambo kubwa kabisa. Wazazi wetu tunapongeza kwenye ushirikiano mpaka sasa tunaelewa vizuri, lakini muongeze ushirikiano, tukamatane kipamoja, kwa sababu tunasema kwamba tukamatane kipamoja, wema kwa wema, jema kwa jema, hadi wapi? Hadi peponi insha Allah taala. Kwa insha Allah yako mengi kusema, lakini muda wetu si rafiki. Naomba nipe nafasi mgeni wetu maalum, yeye naye asemea kwake, baadaye tuende kwa mgeni rasmi na tukomesha hatua iliyobaki ya matokeo ya watoto wetu. Wakati matokeo yakija, naomba kila aliyeguswa na jambo hili, zawadi zetu ni chache kutokana na ule uchache wetu na uduni wetu. Kwa hiyo tunaomba mlioko hapa muwapongeze watoto wetu. Uchukua tu mfukoni, basi mtoto ile zawadi uliyopewa, hata kama si mwanao, lakini kwa kuwa ni mtoto huyu wa hapa, ni mtoto wetu, wote ni watoto wetu, basi wapongeze ulichokuwa nacho, basi mfanyie hapa mbele za watu, au muahidi mwanangu au mtoto fulani na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tushenge pamoja inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Karibu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ndugu mgeni rasmi, mimi kwanza nikushukuru lakini nikupongeze kwa kuja ya Ilala. Mara nyingi huwaga natembea na kanuni pamoja na katiba yetu inayotuongoza ili kuleta hamasa kwa Watanzania. Moja ya kazi yangu kwanza nikioanisha kazi na majukumu ya jumuiya ya wazazi hayana tofauti na Madrasati Sumaiya Islamic Center ambayo wamelenga mule mule ili tuweze kufikisha salamu kwenye serikali husika, lakini kwenye chama kinachoongoza serikali. Ndugu mgeni rasmi, nikisoma wajibu wa jumuiya ya wazazi, Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2012 sehemu ya 4 ibara ya 129 kifungu cha kwanza, kifungu cha C, kifungu cha 3, kifungu cha 4 na kifungu cha 5. Kwa hiyo basi jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majukumu yafuatayo. Naomba tusikilizane kwa makini ili tuweze kujua maudhui ya nini tunachokifanya hapa na nini tukiendeleze kilichopo hapa. Moja ya majukumu ya wajibu wa jumuiya, majukumu yake la kwanza ni kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. La pili, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Lakini la tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Namba 4, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Ya tano, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Hayo ndiyo majukumu ya jumuiya ya wazazi. Baada sasa ya kusema haya, nini maana ya kusema haya na sheria katika utaratibu wa sisi jumuiya ya wazazi? Kwanza niipongeze chuo chetu hiki cha Sumaiya Madrasat Sumaiya Islamic Center kwa kazi kubwa wanayojitolea katika kufundisha watoto.
Lakini kuelimisha watoto. Lakini kubwa, naomba waendelee na mshikamano wa kuendelea na kasi ya kuweza kuita wazazi, kwa sababu kuna janga zito ambalo linatukabili nchini kwetu, limeingia kwa kasi la ubakwaji wa watoto. Tunaomba sana sasa hivi Sumaiya, kaeni na wazazi, itaneni, kutaneni na watoto, wapeni elimu juu ya mustakabali mzima wa taifa letu, ili haya mambo yasijiingize katika jamii yetu. Nawaomba sana. Juzi hapa tulikuwa na kaimu shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuja kwenye baraza letu la jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Aliteuliwa rasmi kuwa mlezi wa kamati, ni mwenyekiti wa kamati ya maadili pamoja na malezi kwa watoto mkoa wa Dar es Salaam. Na barua hiyo akaipokea na akatoa risala yake. Sasa mimi ninapoondoka hapa, ninapotoka hapa, ujumbe huu utakuwa umefika kwa kaimu shehe wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kumuomba kwa heshima kubwa aliyotuheshimisha mkoa wa Dar es Salaam kuja katika shule, katika chuo chetu cha uongozi wa Sumaiya ya Islamic Center, ili na yeye tuone mchango wake ndani ya wilaya yetu ya Ilala, kwa sababu ni sehemu yetu mojawapo ambayo ndio kwanza tumeanza kuikanyaga. Kwa hiyo kukanyaga kwetu hapa tunahitaji maendeleo na si kufifisha maendeleo, bali tunahitaji maendeleo. Kwa hiyo haya yote yaliyosomwa na changamoto zilizokuwepo, jumuiya ya wazazi tunalipokea hili, tunalipeleka kwa ajili ya mchakato mzima wa kuweza kufanikisha maendeleo katika chuo chetu hiki. Mimi nakiita chuo kwa sababu ni sehemu ya Watanzania katika kupata elimu katika eneo husika. Lakini kubwa ni kuombe sana mgeni rasmi, tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha chuo hiki kinapiga hatua. Changamoto zake umezisikia na wewe umetoa ahadi kwamba unazipeleka kwa mgeni rasmi, lakini tunatumai mawasiliano yetu kati ya jumuiya ya wazazi pamoja nanyi tunaweza tukahakikisha chuo hiki kinakuwa kimesimama vizuri, na ikiwezekana katika hili eneo, kwa kuwa lipo kisheria, tuangalie namna ya kuwasaidia zaidi kama kuna sehemu watakuwa wametetereka, aidha katika masuala ya kupata hati, basi tuhakikishe hati inapatikana ile inavyotakiwa, lakini kama ipo au hakuna, basi tuhakikishe hizo changamoto tunazitatua, kwa sababu haya ni maendeleo ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, mimi binafsi nisherehekee hili jambo la leo. Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala, Comrade Mohamed Msofe, amenituma mimi kuja kwenu kumwakilisha, lakini anawasalimia sana na anawapongeza sana kwa jambo kama hili. Yeye akiwa kama msimamizi mkuu wa jumuiya ya wazazi ahakikishe jambo hili linakwenda na linasimama mbele ya uongozi wake ili mambo yaweze kwenda. Na yeye akitoka siku moja atasema kabisa kwamba Sumaiya Islamic Center ni sehemu yake yeye kama sehemu ya mkono wake. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli, lakini niwapongeze wazazi kwa ukamilifu mzuri waliokuwa nao wa kuweza kuleta watoto wao na kujifunza Qur'ani tukufu. Asanteni sana na washukuru sana. Karibu sana mgeni rasmi.
Hapa hakuna la kuongeza, maneno mazito kufanyiwa kazi. Tunaye mdau wa malezi katika wilaya yetu hii ya Ilala. Tutaraji jambo limefika mahala pake. Hili kaligusia swala la ubakaji ni hatari. Ni hatari kwa kila mzazi, maneno ashike kisawasawa kwamba tuwachunge watoto wasalimike waje katika Dar es Salaam na hali ambayo ni bora kabisa kuhifadhi kizazi na vizazi ili usalama upatikane. Karibu mgeni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Project Manager wa Quran Campaign Sheikh Qasim, kiongozi wetu wa kiroho Sheikh Abdul Mujib Dira, nyote kwa pamoja, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Niwaamkie kwayo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mgeni rasmi Sheikh Othmani Ali Kaporo, tunakipongeza kituo cha Sumaiya, kituo ambacho kwenye risala yao walijitambulisha kwamba ni Sumaiya Islamic Center, kituo cha malezi ya watoto na kina mama watu wazima. Katibu, anwani umeisikia hiyo?
Ndio.
Ni kituo cha malezi ya watoto na kina mama watu wazima.
Nimekisikia hiyo.
Na wewe ni nani nafasi yako?
Ni mzazi au katibu wa jumuiya ya wazazi.
Wewe ni katibu wa jumuiya ya wazazi. Kazi ya wazazi ni ipi?
Malezi kwa watoto
Malezi ya watoto. Na hichi kituo kimejitambulisha kwamba ni kituo cha nini?
Cha malezi ya watoto.
Jumuiya yako inatokaje kwenye jukumu hili?
Haiwezi kutoka.
Wewe ndio mwenye kituo chako. Hichi kituo ni cha kwako kwa mujibu wa katiba ulioinukuu, na mimi nasoma baadhi ya vipengele kutilia mkazo.
Ndio.
Kuhamasisha elimu. Wazazi unawahamasisha elimu kwa watoto wao, moja ya jukumu lako.
Sawa sawa.
Lakini kuwahusisha wazazi walezi kwenye malezi yaliyo bora.
Sawa sawa. Oh, sawa.
Kingine ninachoweza kunukuu haraka haraka
Ndio.
ni sera ya malezi kwa watoto.
Sawa sawa.
Kupanga sera ya malezi kwa watoto. Haya yote ni majukumu ya jumuiya ya wazazi.
Sawa sawa.
Mimi nichangie kitu kimoja. Jumuiya ya wazazi na sisi wazazi ambao tupo hapa tuna wajibu mkubwa sana wa kuangalia malezi na ustawi wa watoto wetu ambao tunao, kwa sababu hili ni jukumu ambalo Mola Mlezi ametupatia sisi. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ni Suratu Tahrim aya nambari 6. Enyi mlioamini nyinyi, tambueni ya kwamba mna jukumu la kuziokoa nafsi zenu nyinyi wenyewe, lakini pia mna jukumu la kuziokoa nafsi za watoto na familia zenu ziepukane na matatizo ya moto. Moto ule ambao uko kule akhera, lakini pia moto ambao uko hapa duniani. Moto mkubwa duniani ambao tulionao hivi sasa ni mmong'onyoko wa maadili. Hivyo tuna jukumu sisi la kuwaokoa watoto wetu wasije wakakutwa na janga la mmong'onyoko wa maadili. Mheshimiwa Katibu alitoa mfano ubakwaji wa watoto, lakini leo dunia inapokwenda ni kusambaza ushoga.
Sisi Waislamu, sisi wazazi ni lazima tusimame makini kupambana na hili. Hili tutaweza tu kufanikiwa kwenye kuiokoa jamii ya watoto ile isiathiriwe na mmong'onyoko wa maadili na athari zake hasi, kwa sisi kukaa pamoja tukashirikiana kwa pamoja. Nyinyi kwa upande wenu mkatoa mchango wenu na juhudi zenu, na sisi kama walimu wa dini tukatoa mchango wetu kwenye kumtengeneza mtoto. Kiongozi wetu mkuu alizungumza challenge moja ambayo tunapambana nayo sana. Mimi nataka muamini jumuiya ya wazazi, walimu wanaosomesha dini na nyinyi mnajenga jengo moja, lakini tu tunakuja kupata mazingira magumu ya kukosa ushirikiano pale ambapo kijana yule ambaye sisi tunataka kumweka katika maadili sawa anakosa muda wa kuripoti kwenye vituo vyetu, tukaweka maadili sawa. Hili tunaomba mwende mkakae mliangalie sana. Mkitusaidia hili, nyinyi mkakaa mkatupa mkatengeneza maadili upande wenu na mkatuachia na sisi mtoto yule tukawa tunampata kwa muda unaotosha, tukaweza kumsomesha na kutengeneza maadili, hapa bila shaka tutapata mtoto aliye mwema, mtoto aliye bora kwa wazazi, mtoto aliye sawasawa kwenye mtaa wake, lakini mtoto ambaye ni bora kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Na tukishamkuza huyu, tuna malezi ni kitu kimoja na tunakusomesha elimu ni kitu kingine. Yawezekana kabisa kwa ufinyu wa watoto wanapopatikana muda wao katika madrasa, ikawa walimu wameamua kuwekeza nguvu sasa kwenye kusomesha, lakini wakakosa nafasi ya kulea. Mtoto anampata saa 12, ashachoka. Jumamosi, Jumapili siku za tusheni, Jumapili ni matukio ya kijamii. Kwa hiyo wanamkosa mtoto katika muda ulio sawasawa, hatimaye wanaamua kuwekeza kwenye taaluma. Hivyo mtoto anajazwa taaluma, lakini hajazwi malezi ya kiimani. Ndipo unapokuja kujua mtoto anayumba, kashalewa, lakini anasoma. Mimi nimesoma, lakini pamoja na huko kusoma kwake anayumba tayari, kapata elimu lakini hakujazwa malezi ya kiimani. Niombe wazazi, niombe sana wazazi, kwa hali tunayoishi kwenye dunia yetu ya leo, wazazi tunatakiwa tujipambe na sifa mbili. Sifa ya kwanza, sisi tuwe ni mfano kwenye kuwalea watoto wetu. Sisi usitegemee kwamba eti mti umepinda halafu kivuli chake kiwe kimenyooka. Hilo halipo. Mti ukipinda na kivuli nacho kitafanyaje? Kitapinda. Na kama mti utanyooka, basi bila shaka na kivuli nacho kitafanyaje? Kitanyooka. Na Waswahili wanasema maji hufuata mkondo. Sisi wazazi, sisi walezi, tukiwa ni mfano mwema kwenye maadili yaliyo sawasawa, watoto wetu wataiga kutoka kwetu. Siku zote mtoto anaathirika na matendo ya mzazi wake, matendo ya mlezi wake kulikoni maneno. Mwanadamu namna alivyoumbwa, basi kaumbwa akiwa anajifunza kwa asilimia kubwa sana kupitia kuiga, kupitia kuiga. Tazama vijana leo namna wanavyovaa nguo zao, tazama vijana namna wanavyotembea, utakuta bila shaka. Tazama wale vijana wanaocheza mpira, akifunga goli basi ushangiliaji wake atashangilia kama yule mshambuliaji anayefanyaje, Anayempenda kule Ulaya. Kwa nini? Kamuona. Angalia nywele zake anaponyoa kijana, kaathirika na yule anayempenda. Kama anampenda Messi, basi na yeye atanyoa kama nani? Ndivyo alivyo. Kuiga ni kuiga. Sasa kwa kuwa wazazi, walezi, watoto wanakosa kitu cha kuiga kwetu sisi, matokeo yake wanaiga kile wanachokiona kwetu sisi. Mzazi anakutwa mzazi anamtukana mwanawe, ala, kumbe lile pale tayari kashamfundisha yule mtoto kwamba hili nalo limo. Hii ni nukta ya kwanza. Ni lazima sisi tuwe mfano mwema kwenye kuwalea hawa watoto. Nukta ya pili, ni lazima tuwe wafuatiliaji wa karibu kwa watoto. Lazima tuwe wafuatiliaji wa karibu kwa watoto. Ujue ratiba ya mwanao, ujue ratiba ya mwanao, anatoka saa ngapi shuleni, anatoka saa ngapi shuleni na anarudi nyumbani saa ngapi, anakwenda kucheza na kina nani, na wanacheza wapi, na wanacheza nini. Ukiwa si mfuatiliaji, utahesabu mwanao yuko salama, kumbe mwanao hayuko salama kutokana na mawimbi ambayo yamekumba jamii hivi sasa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie tuweze kusimama pamoja na jumuiya ya wazazi hii kwenye kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyo sawasawa. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika hadhara yetu hii tumebakisha matukio mawili tu. Niombe kwa sababu wakati wa swala umeshafika, twende kwanza tukakamilishe hili jambo la msingi kuliko mambo yote, halafu badala yake tutarudi hapa kuja kupata matokeo na tukio moja la mwisho, halafu tutasoma dua ya kufunga, halafu itakuwa tumefika mwisho wa jambo letu kwa siku hii ya leo. Niombe twende tukaswali. Baada ya kuswali hivi ambavyo tumekaa, turejee katika makazi haya haya ya utulivu, kwani bado jambo halijamaliza. Insha Allah twendeni tukaswali. Kumkabidhi Chief Jaji Sheikh Yusuf Ramadhani Yusuf, yeye sasa aweze kutuelezea namna mzima ya jambo letu lilivyokuwa, na halafu aweze kututajia washindi katika kila ngazi. Faliyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala habibillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kazi yangu mimi ni moja tu, ni kutaja matokeo ya washindi wa mashindano yetu ya leo katika taasisi yetu, na mashindano ambayo yameanza tangu jana mpaka kilele chake leo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutaja matokeo kuanzia jana, lakini ukijumlisha na leo. Lakini kabla ya kutaja matokeo, sisi wote au wanafunzi wote msiwe na wasiwasi, kila mtu ni mshindi, kwa sababu sijamtaja nani kashinda. Kwa hiyo jiweke sawa na ujiandae kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu hatujaanza kuweka tafsiri. Na wenyewe wanasema tarku tafsil yunazzalu manzilata al-umumi, wote nyinyi ni washindi. Kwa hiyo matokeo haya si ya kwangu, kwa sababu tuliokabidhiwa kazi hii tulikuwa zaidi ya watu watatu mpaka wanne. Kwa hiyo haya ninayotamka hapa au nayataja ni matokeo ambayo ni muttafaqun alayhi. Kuna kitu muttafaqun alayhi na kuna mukhtalafun fi. Kwa hiyo ni muttafaqun alayhi, sio ile ya ijma', sunna, qiyas na mengineyo. Hii ni ya kwetu ya hapa, ni muttafaqun alayhi, japokuwa kuna mambo mukhtalafun fi. Al-aslu fil ashiya, kuna mukhtalafun alayhi, al-hadar am at-tahrim, Na wengine wanasema al-aslu fil ashya al-ibaha. Kwa hiyo hii ni muttafaqun alayhi yetu sisi, sio mukhtalafun fihi. Anza na washindi wa juzu moja.
Naam, baada ya Chief Jaji kutaka kuelekea kuwataja washindi, ningeomba nitoe mwongozo kidogo. Mshindi atakayetajwa atapanda moja kwa moja mpaka hapa, ataanza kumsalimia Sheikh, atakuja atamsalimia Sheikh, atakuja pia atasalimia, lakini pia atakuja atasalimia hapa na kusalimia pale, halafu atarudi kwa mgeni rasmi kuchukua zawadi yake na kuweza kushuka. Tumefahamiana eh? Haya.
Wafuatao ni washindi wa mashindano ya Madrasa Sumaiya. Grupu ni juzu moja, washiriki wake walikuwa ni wanafunzi 11. Wa kwanza wao au mshindi wa mashindano haya juzu moja ni mwanafunzi aliyopata alama 97.5, jina lake ni Shamsi Shafi. Shamsi Shafi amepata alama 97.5 na ndiyo mshindi wa kwanza juzu moja. Takbir.
Allahu Akbar. Shamsi Shafi ndiye mshindi wa kwanza katika upande wa juzuu moja.
Mshindi wa pili ni mwanafunzi Zaituni Mikidad aliyopata alama 96.7. Zaitun Mikidad ni mwanafunzi wa pili, ni mshindi wa pili katika juzu moja, alama zake ni 96.7. Takbir.
Allahu Akbar. Mwanafunzi Zaitun Mikdad ni mshindi wa pili katika upande wa juzuu moja, naye amepata
Alama 96.7. Na mshindi wetu wa tatu ni mwanafunzi Imam Kazaka. Imam Kazaka, Imam amepata jumla ya alama 96.5. Huyu ni mshindi wa tatu katika wanafunzi waliohifadhi juzu moja. Takbir.
Allahu Akbar.
Walillahi alhamd. Hawa walikuwa ni washindi wa juzu moja, na tunaingia washindi wa juzu mbili, na hao mashindano yao yalifanyika siku za nyuma. Kwa hiyo wa kwanza wao katika wanafunzi walioshinda juzu mbili ni mwanafunzi mwenye alama 99, jina lake Amina Ramadhani Abdullah. Amina Ramadhani Abdullah, yeye amepata alama 99 na ndiye mshindi wetu wa kwanza juzu mbili katika mashindano yaliyofanyika nyuma.
Amina Ramadhani Abdallah yeye amefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika upande wa juzuu mbili.
Na mshindi wa pili ni mwanafunzi Fahadi Ali Mwinyi. Fahadi Ali Mwinyi amepata alama 98.5 na yeye ndo mshindi wa pili katika wanafunzi walioshinda au walioshiriki juzu mbili.
Mshindi wa pili ni Fahdi Ali Mwinyi.
Fahadi. Mshindi wa tatu ni mwanafunzi Salmin Amani. Salmin Amani yeye amepata wastani wa alama 98.
Mshindi wa tatu katika upande wa juzuu mbili ni Salmin Amani, yeye amefanikiwa kuwa mshindi wa tatu katika upande wa juzuu mbili.
Naam, hao ni vijana ambao walishiriki mashindano ya mwanzo, na leo tunaendelea na washindi wa juzuu tatu. Leo tunaendelea na washindi wa juzuu tatu. Mshindi wa kwanza ni Suz Germany. Suz Germany amepata wastani wa alama 98. Takbir.
Kina mama, takbir. Walillahi alhamd. Na mshindi wa pili ni mwanafunzi Ismail Juma Hussein. Ismail Juma Hussein amepata wastani wa alama 96.7. Takbir. Kina baba huko, takbir. Na mshindi wetu wa tatu katika juzuu tatu ni mwanafunzi Ali Othman Khalfani. Ali Othman Khalfani amepata alama 96. Takbir.
Allahu Akbar.
Hao walikuwa ni washindi wa juzuu tatu na mtanange wenyewe ulifanyika leo. Bila kupoteza muda tunaingia grupu la juzuu tano. Mwanafunzi wa kwanza ni mwanafunzi Yusuf Juma Omar. Yusuf Juma Omar amepata wastani wa alama 98.75. Takbir.
Allahu Akbar.
Na anayefuatia ni mwanafunzi Naifat Nasr. Naifat Nasr yeye amepata wastani wa alama 95.2. Naifat Nasr amepata alama 95.2. Huyo ni mshindi wa pili. Na mshindi wa tatu katika grupu hili ni mwanafunzi Said Muhammad. Said Muhammad yeye amepata wastani wa alama 94. Said Muhammad amepata wastani wa alama 94. Takbir. Takbir. Walillahi alhamd. Hawa walikuwa ni washindi wa juzu tano, na sasa tunaingia grupu la waliohifadhi juzu saba na washindi wake kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza juzu saba ni mwanafunzi Sabri Muallim Abbas. Sabri Mwalimu Abasi amepata alama 99. Haya ni mashindano yaliyofanyika kabla ya leo.
Takbir.
Allahu Akbar, walillahi alhamd. Na mshindi wa pili ni mwanafunzi Mgeni Rashid Musallim. Mgeni Rashid Musallim amepata alama 98. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na mshindi wa tatu katika waliohifadhi juzuu saba ni mwanafunzi Yusra Muhammad Idi. Yusra Muhammad Idi yeye amepata alama 96.5. Takbir. Takbir. Hao ni washindi wa grupu la juzuu saba, na sasa tunamalizia katika grupu la wanafunzi waliohifadhi juzuu 10. Mwanafunzi wa kwanza ni binti Aisha Faki Salim. Aisha Faki Salim yeye amepata wastani wa alama 98.5. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Lillahi alhamd. Na mshindi wa pili ni mwanafunzi Rahma Muhammad Eid. Rahma Muhammad Eid. Takbir.
Allahu Akbar.
Amepata wastani wa alama 97.25.
Takbir.
Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Na mshindi wa tatu ni mwanafunzi Fathia Muhammad Ali. Fathia Muhammad Ali yeye amepata wastani wa alama 97.5. Yeye ndiyo mshindi wa tatu katika wanafunzi waliohifadhi juzuu 10. Mashaallah, ni binti huyu ndiye anayetufungia katika washindi wa juzuu 10. Takbir.
Allahu Akbar.
Kabla ya kukabidhi maiki kwa MC, kuna vijana wetu walikuja kushiriki au kushindana katika fahamika tahqiq. Juzu moja, mwanafunzi aliyefikia maksi za ufaulu Ni Najma Ali, amepata wastani wa 52.
Takbir. Takbir.
Na mwenzake anaitwa Alisa Nasor, yeye amepata wastani wa alama 49. Na juzuu tatu mshindi wake ni mmoja, si mwingine ni mwanafunzi Huda Suleiman, amepata wastani wa alama 96.
Takbir. Takbir.
Juzuu tatu mwanafunzi Huda Suleiman amepata wastani wa alama 96. Na wa mwisho alishiriki juzuu tano katika kundi la juzuu tano, wa mwisho katika walioshiriki tahqiqi na ndio mshindi anaitwa Najma Zahoro, yeye amepata wastani wa alama 87.
Takbir.
Nadhani mpaka hapa kwa kazi mliotutuma au tuliokabidhiwa, nadhani nimeitekeleza kwa niaba ya wenzangu ambao wamekaa mbali na mimi, na hii ni kwa dharura tu, lakini ilipendeza wote tuwepo hapa ili kama kuna lolote la kutokea tuwe wote, lakini inshallah nimebeba majukumu yao nakubali, na walioko kule ni watu wazito. Ndugu zangu wako kule, ipo Sheikh Abdullah Omar au Omar Abdullah, huyu ni katika walimu wakubwa na namuheshimu sana huyu, ndio ilibidi asimame hapa, lakini kwa sababu ya ihtiramu, kuheshimu, kupendana, basi kaniambia tangulia, na mimi nimeridhia akae kule. Kwa hiyo nasema alkamalu lillah, ukamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tulipoteleza basi na kukusudia, Mwenyezi Mungu atusamehe. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
Haya, shukran sana. Shukran sana Chief Judge Sheikh Yusuf kwa kuweza kutupa matokeo hayo yaliyo mazuri. Na sasa moja kwa moja tunaenda katika tukio la zawadi maalum, ambaye atakayehusika katika kuzitoa zawadi hizi kwa wageni wetu, kwa mgeni wetu rasmi, lakini pia kwa mgeni wetu maalum ni mkurugenzi wa Samia Islamic, Sumaya Islamic, Sheikh Musa Kileo. Naam, falyatafadhal Sheikh Musa Kileo, utaanza kutoa zawadi hiyo kwa mgeni wetu rasmi ambaye leo hii amekuja kuwakilishwa na Sheikh Ali Yasa. Walillahi alhamdu. Karibu sana mgeni wetu rasmi Sheikh Ali Yasa kupokea zawadi hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa Al-Madrasat Sumaya Islamic. Lakini pia atakayepokea zawadi ni mgeni wetu maalum ambaye Mheshimiwa Mtiti leo hii anamwakilisha mwenyekiti wake Mheshimiwa Muhammad Msofe ambaye leo hakuweza kufika hapa kwa dharura ambazo zilizokuwa zipo nje ya uwezo. Badala yake atapokea yeye cheti hichi kutoka kwa mkurugenzi wa Al-Madrasatu Sumaya Islamic. Falyatafaddal. Badala ya kupokea sasa moja kwa moja atakwenda kupokea zawadi hiyo ya cheti. Sheikh Qasim atakwenda kupokea zawadi hiyo ya cheti. Sheikh Qasim ambaye huyu yeye ni project manager wa Qurani Campaign.
Baada ya Sheikh Kasim kupokea cheti chake, sasa moja kwa moja watakwenda kupokea cheti tuwafunze swala, na moja kwa moja atakayepokea cheti hicho ni Ustadh Khalid Majaliwa. Ustadh Khalid Majaliwa ndiye ambaye atakayepokea cheti hicho cha tuwafunze swala. Haya, baada ya kupokea cheti chake, sasa moja kwa moja anayepokea cheti ni Ustadh Khalid Musa. Yeye ni balozi huyu wa madrasa huko Bagamoyo. Haya, shukran sana meza kuu. Shukran sana meza kuu kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja katika kuhitimisha zoezi hili la ugawaji wa zawadi, lakini pia vile vile la upokeaji wa vyeti. Tukio ambalo linafuata sasa ni tukio la kumbukumbu, tukio la picha za kumbukumbu. Ningeomba sasa wale majaji wote ambao tulishirikiana kwa pamoja tuje huku juu tuweze kupata picha za ukumbusho sote tukiwa sote kwa pamoja. Tukio ambalo limebakia sasa ni tukio la picha za ukumbusho.